Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba.
Yesu Kristo Mungu mkuu. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Samueli wa kwanza 2 mstari wa 30. Tasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa sababu hiyo Bwana Yesu Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana Yesu asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao waniheshimu nitawaheshimu, na wao wanidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Nyosha mkono wa kulia. Sema, Bwana Yesu, nitendee mema.
Nitendee mema.
Roho ya heshima itawale ndani yangu.
Roho ya heshima itawale ndani yangu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Tutaangalia roho ya heshima, kwenye mabano roho ya kuheshimiwa. Kuheshimiwa, roho ya heshima. Roho ya heshima. Hakuna mwanadamu ambaye hapendi kuheshimiwa. Hata yule ambaye unamwona wa kawaida anapenda kuheshimiwa.
Amen.
Ndio maana mwanadamu yote akionekana amedharaulika au amedharauliwa huwa anajisikia vibaya, kwa sababu asili ya mwanadamu anapenda heshima.
Amina.
Yesu ndiye anayetoa heshima.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu ndiye anayetoa nini? Heshima. Kuna watu wengi walionekana wa kawaida baada ya kuwa waimbaji wa nyimbo za Injili, leo wamekuwa watu wa kuheshimiwa, wamekuwa maarufu.
Amen. Amen.
Ukimtumikia Yesu utapata heshima.
Amen.
Heshima inatoka kwa Yesu.
Amina.
Roho ya kuheshimiwa inatoka kwa Yesu.
Amen.
Haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Yesu.
Amina.
Hata wewe unaniheshimu kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Yesu ndio heshima ya kwanza. Kabla ya heshima zozote duniani, Yesu ni heshima ya kwanza.
Amen.
Katika roho saba za Mungu, heshima ni roho kamili ya Mungu. Sema amen kubwa.
Amen.
Na hii roho ya heshima inawaheshimisha wanaomheshimu Yesu.
Amen.
Kwa sababu kuheshimiwa ni kuheshimishwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Au kukaimishwa. Kisikia mtu amekaimu nafasi. Kwa mwenye heshima ni Yesu.
Amen.
Sisi tunakaimu nafasi yake Yesu.
Amen.
Kwa kuwa Yesu ni mwenye kuheshimiwa, tunabeba ile heshima yake.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana roho ya heshima huletwa na Yesu mwenyewe.
Amina.
Heshima bila unyenyekevu. Mithali 15 mstari wa 33 na mwingine Mithali 18 mstari wa 12. Karibu.
Mithali 15 mstari wa 33 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Mithali 18 mstari wa 12. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Amen.
Kabla ya mtu kupokea heshima huwa anatangulia nini?
Unyenyekevu.
Unyenyekevu. Siku zote mtu mnyenyekevu huwa anapewa heshima.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaona hata ukienda kwenye makampuni au kwenye TRA au ukienda mahali popote, unakuta pale getini kuna mlinzi anakuuliza unaenda wapi. Huwezi mwambia mimi na shida na manager. Unamsikiliza, atakwambia sign hapa. Wengine wanakupa hadi kadi, anakuambia sasa pita mlango ule, nenda mahali fulani. Kwa sababu umefuata utaratibu, ukirudi pale tayari umekuwa rafiki na ule mlinzi na heshima yako inarudi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi eneo la Yesu, eneo la wokovu, huwa hawana heshima. Hakuna sehemu ambayo inahitaji heshima kama madhabahuni.
Amina.
Hakuna sehemu inahitaji utembee na mafuta ya heshima kutoka madhabahuni,
Amen.
kwa sababu Yesu ndiye mwenye heshima yote.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi ukawa unataka Yesu akuheshimishe bila kumbeba mwenye heshima mwenyewe. Halo.
Amen.
Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana kupokea roho ya heshima, mojawapo ni kupenda maonyo. Watu wengi huwa hawapendi maonyo. Mithali 13:18. Maonyo huleta heshima.
Mithali 13:18 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mwingine utasoma wa Filipi 2:29.
Umaskini na fedhea zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa.
Hebu rudia hapo. Umaskini na fedheha.
Umaskini na fedhea zitampata yeye akataaye kurudiwa, bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa.
Wangapi wanapenda maonyo? Wangapi wanapenda kukosolewa?
Amen.
Wangapi wanapenda kukemewa?
Amen.
Biblia inasema karipia, onya, kemea kwa mamlaka yote. Amen.
Amen.
Neno la Kristo linazungumzia juu ya maonyo. Maonyo ni kitu muhimu sana ambacho kinajenga maisha ya mtu ya kiroho. Ndio maana kuna kitu kinaitwa malezi. Sema amen.
Amen.
Baba yako, mama yako walikulea ukawa mtu mzima, lakini hakunaga mwisho wa malezi. Hata sasa unalelewa.
Amina.
Ndio kuna ile kauli wanasema asiyefunzwa na mamaye afunzwa na nini?
Ulimwengu.
Na ulimwengu.
Maana yake maonyo, maelekezo yako pale pale. Mimi ninapokuwa baba wa kiroho kwako, ninayo mamlaka ya kukuonya, kukuelekeza, kukufundisha, adhibu kama kuna stahili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maonyo huleta heshima. Mtu yote anayependa maonyo, heshima inakaa ndani yake.
Amen.
Na heshima ni utukufu.
Amina.
Heshima ni nini?
Ni utukufu.
Ni utukufu. Jambo lingine la msingi sana kwenye eneo la kupokea roho ya heshima ni kumpenda Yesu toka moyoni.
Amen.
Kutoka wapi?
Moyoni.
Moyoni mwako. Unapompenda Yesu toka moyoni, Yesu anakutendea mema.
Amen.
Yesu anakubarikia.
Amen.
Yesu anakufanikisha.
Amen.
Yesu anakuinulia baraka.
Amen.
Yeye hutazama moyo, moyo wa mwanadamu. Ulipo ndipo Yesu yupo hapo.
Amen.
Yesu alisema watu hao wananipenda kwa midomo. Kupenda kwa nini?
Kwa midomo.
Kwa midomo. Ukimpenda Yesu kwa mdomo bila kumpenda kwa moyo, unapoteza.
Amina.
Unafanya nini?
Unapoteza.
Unafanya nini?
Unapoteza.
Unapoteza lile kusudi. Upendo wa Yesu unatoka moyoni.
Amen.
Ukiwa moyoni, sema amen.
Amen.
Upendo wa Yesu ukikaa moyoni mwako, Yesu atakuheshimisha.
Amen.
Ndio maana haijalishi unaombaje, inajalisha moyoni mwako kuna nini.
Amen.
Mtu anaweza akawa katika hali ya kuomba, lakini moyo wake ukawa unawaza kitu kingine.
Amina.
Halo?
Amen.
Kuna neno moja, sio neno, wimbo unasema, wimbo wa kuabudu. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu, yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wa mawazo ya moyo wa maneno ya kinywa changu, yapate kibali mbele zako, e Yesu, e Yesu Mwokozi. Mawazo ya moyo, maneno ya kinywa changu, yapate kibali mbele zako, e Bwana, e Yesu na Mwokozi. Sema ameni kubwa. Nisomee pale.
Wafilipi 2 mstari wa 29, tasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mpokeeni basi katika Bwana Yesu kwa furaha yote, mkawahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa. Amen.
Mtu anayefanya kazi ya Yesu huwa anaheshimiwa.
Amen.
Leo hii sizungumzie hapa, hata makanisani huko kwingine kuna kauli wanasemaga, Mchungaji akiona mtu mtoaji anaanza kumpendelea. Hapana, huwezi kumpendelea mtoaji. Huwezi kumpendelea mkarimu, anajipendelea mwenyewe.
Amen.
Moyo wa mwanadamu, mtu yeyote anayechukua fursa ya kumtumikia Yesu anakuwa mtu wa kuheshimiwa.
Amen.
Ndio maana kiongozi yeyote wa kiserikali wa nchi anapotumikia wananchi anaitwa mheshimiwa.
Amina.
Kwa neno mheshimiwa ni kwa sababu ya kutumikia watu.
Amen.
Na wewe ambaye unatumikia ufalme wa Yesu, wewe ni mheshimiwa. Na wewe ni mheshimiwa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Uheshimiwa maana yake ni kutumika. Hakuna mtu anaitwa mheshimiwa wa kukaa. Uheshimiwa maana yake aidha unatumikia watu au kuna jambo unalolifanya kwa ajili ya watu. Sema amen.
Amen.
Wanaita mheshimiwa au ndio wanaita boss. Yote ni heshima. Sema amen kubwa.
Amen.
Ukitaka Yesu akuheshimishe, jifunze kumtumikia.
Amen.
Jifunze kufanya nini?
Kumtumikia.
Jifunze kufanya nini?
Kumtumikia.
Hapo hapo kitabu cha Wafilipi, hapo hapo sura ya pili uliposoma, turudi pale tena kuonyesha kitu pale. Wafilipi sura ya pili ili tuelewe. Wafilipi sura ya pili mstari wa 25 utasoma mpaka mstari ule wa 27 na mwingine aendelee 28 mpaka 30. Karibu.
Wafilipi 2 mstari wa 25 hadi 27. Lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote, akahuzunika sana, kwa sababu mlisikia ya kwamba alikuwa hawezi. Mstari wa 27. Kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Amen.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 28 mpaka wa 30, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa hiyo nimefanya bidii nyingi zaidi kumtuma, ili mtakapomwona tena mpate kufurahi, nami nipunguziwe huzuni yangu. Mpokeeni basi katika Bwana Yesu kwa furaha yote, mkawahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa, maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa, akaponza roho yake, ili kusudi ayatimize yaliyopungua katika huduma yenu kwangu.
Hapo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kulikuwa na mtu anaitwa Epafrodito. Huyu alikuwa mtendakazi pamoja na Mtume Paulo. Ilifika mahali Epafrodito alipatwa na ugonjwa, alikuwa hawezi. Biblia haijasema alikuwa ugonjwa gani. Mstari wa 27, kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia. Kwa nini Mungu alimhurumia? Anasema wala si yeye peke yake Mungu, ila na mimi pia nilimhurumia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Kwa nini? Anasema Epafrodito, watu kama hao ni watu wa kuheshimiwa kwa sababu walitenda kazi ya Kristo hadi alikaribia kufa akaponza roho yake. Yaani mtu anabeba dhamana anakuwa punda kweli kweli.
Amen.
Neno punda kumbeba Yesu usifikiri ni kitu rahisi.
Sema amen.
Amen.
Epafrodito alisimama pamoja na Yesu, akaitwa mheshimiwa. Huwezi kuwa mheshimiwa bila kuifanya kazi ya Yesu.
Amen.
Bila kutenda kazi ya Yesu.
Amen.
Bila kutenda kazi ya nani? Ya Yesu. Huwezi kuwa mheshimiwa. Ukitaka Yesu akuheshimishe, ukitaka Yesu akuponye, ukitaka Yesu akubariki, anza kutenda kazi yake.
Amen.
Ukitenda kazi ya Yesu utakuwa wa thamani.
Amen.
Roho ya heshima itatawala ndani yako.
Amina.
Jambo lingine ambalo Yesu huwa analiangalia sana ili akuheshimishe, ili roho ya heshima itawale ndani yako, ni mtu anaye mheshimu Yesu kwa mali yake. Wangapi wanamheshimu Yesu kwa mali zao? Kwa mali zao. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka Yesu akutendee mema, uwe mkarimu. Umheshimishe Yesu kwa mali zako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maisha ya duniani ni kama fumbo. Mtu anakuja duniani bila kitu na anaondoka bila kitu. Maana yake hii dunia hakuna kitu ni cha kwako.
Amina.
Cha kwako ni nguo ulizovaa, ndio cha kwako.
Amen.
Cha kwako ni nguo ulizovaa.
Amen.
Una gari sio la kwako.
Amina.
Una nyumba sio ya kwako.
Amina.
Una kiwanja sio cha kwako.
Amen.
Una mifugo sio ya kwako.
Amen.
Una shamba sio la kwako.
Amina.
Ukichunguza vizuri utagundua kila mwanadamu anahangaika kwa ajili ya wengine au kwa ajili ya mwingine.
Amen.
Inaweza kuwa unapambana kwa ajili ya mama yako, inaweza kuwa unapambana kwa ajili ya watoto, inaweza unapambana kwa ajili ya mume wako, inaweza kuwa unapambana kwa ajili ya mke, inaweza kuwa unapambana kwa ajili ya ndugu zako, inaweza kuwa unapambana kwa ajili ya mahali unapoishi au familia yako. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anafanya kitu kwa ajili yake, ila kinakuwa ni cha kwako kwa sababu upo.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ukijenga kanisa hakuna atakayegombania. Nyumba yako ndugu watagombania. Usipoweka msingi, inawezekana hata kama una watoto, ndugu watachukua ile nyumba na watoto wako watafukuzwa.
Ndiyo.
Ukiwekeza kwa Yesu, ukiwekeza kwa Yesu hautapoteza.
Amen.
Ukiwekeza kwa Yesu huwezi kupoteza.
Amen.
Unaweka hazina juu ya nini? Ya hazina. Unaweka baraka juu ya baraka, alafu Yesu anakuheshimisha.
Amen.
Fungua kitabu cha Mithali pale tusome. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na mwingine Isaya 43 mstari wa 23. Karibu.
Mithali sura ya
Mithali 3 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Mheshimu Bwana Yesu kwa mali yako
Mheshimu Bwana Yesu kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana Yesu kwa mali yako.
Hujawahi kusikia kuna watu kabisa anakuambia mimi kwenye biashara yangu sitaki kusikia mtu anaomba. Hujawahi kusikia hiyo kitu? Sio kuomba tu, hata akiona umefungulia nyimbo ya kusikiliza nyimbo ya Injili, anakuambia zima, kwenye biashara yangu mimi sitaki hata nyimbo ya Injili. Maana yake biashara yake haina heshima au haileti heshima wala haileti utukufu kwa Yesu. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kama kweli wewe ni Mkristo, kama kweli ni wa Yesu, kila ulicho nacho kiheshimishe kwa Yesu.
Amen.
Kiweke upande wa Yesu.
Amina.
Kiheshimishe upande wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Ile ni baraka. Ile ni nini?
Ni baraka.
Ni baraka. Nisomee tena hiyo. Isaya. Twende haraka. Nishasema. Isaya. Yaani Diki kule nyuma amesikia. Huko karibu hujasikia.
Sura ya 43 mstari wa 23 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani.
Hey, hey. Sikukutumikisha kwa nini?
Kwa matoleo,
Kwa matoleo wala kwa nini?
kwa ubani.
Halo? Kwa manukato. Matoleo yako kwa Yesu yanaitwa manukato. Anasema hukuniheshimisha. Wengi wao wanasema Mungu gani anayependa pesa? Ngoja nikusaidie. Mungu sio kwamba anapenda pesa. Mungu ndo mwenye mali zote duniani.
Amen. Amen.
Mungu ndo mwenye mali zote.
Zote.
Hata ya makeyboard, madrums, ndo yale yale yanaimba club, ndo hayo hayo.
Amina.
Kule na kwenyewe wanatumia vyombo hivi hivi.
Ndio.
Hata kamera ni kamera hizo hizo. Hakunaga kamera ya shetani na kamera ya Yesu. Kamera zote zinatumika.
Amen.
Hakunaga gari la shetani. Hakunaga gari la shetani.
Amina.
Hakunaga suti ya shetani.
Amina.
Chochote kikiombewa, kikiwekwa wakfu, kinatumika kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Amen.
Yasema amen kubwa.
Amen.
Yasema amen kubwa.
Amen.
Kuna andiko la Biblia nasema dunia hii ni mbovu, dunia ni ya shetani. Umekusikia kauli? Dunia ni mbovu, dunia ni nani? Ya nani? Sasa unafanya nini dunia? Maana hii ni mbovu alafu ni ya shetani. Kwa hiyo twende wapi sasa? Tukaishi wapi? Maana dunia ni mbovu, dunia ni ya shetani. Kwa hiyo tunaenda kuishi wapi? Maana yake ni nini? Kwenye dunia hii inaonekana mbovu, inaonekana ya shetani, ndo hapo wana wa ufalme wa Kristo watamiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Watatawala kwa jina la Yesu.
Amen.
Watabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Watapokea mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Hapo hapo palipo na baya ndo palipo na zuri, hapo hapo. Palipo na kitu kisichofaa ndo kinatokea kinachofaa.
Amina.
Mihama ilionekana ni kitu. Mimi nimekuja hapa mwaka 2009, 2019.